Mungu asema wewe mtulizane kwa wanawake, wewe una wanne bado unarukaruka kama kunguru. Kasema uongo Mungu? Hakusudii utatulizwa na mwanamke, utatulizwa na uhodari wa yule mwanamke. Ule ndo utakao kutuliza. Kama umeangalia maumbile miezi mitatu utaona tabu tu. Tabu tu. Na akija akapata ujauzito ndo kabisa. Ulimpenda kwa uzuri eh? Ngoja apate ujauzito. Utaona uzuri ulikoelekea. Utamuona kazi yake kubwa atematema mate tu pale, abwaga mate pote hapa. Na wewe ulimpenda kwa uzuri. Mungu atajalia atapata tumbo mama wa watu. Na si mgonjwa, haumwi, joto tu la mimba tena yako mwenyewe. Atapata tumbo lake maskini, utakuwa hufahamu kama anakwenda mbele au anarudi nyuma. Ule uzuri uko wapi uloupenda? Wewe ulimpenda kwa uzuri, huo ndio uzuri tena ulokuwepo. Kinachowatuliza wanamume ndani ni uhodari wa wale wanawake, ndio litaskunu ilaiha, ufundi wao. Na ufundi wa mwanamke ni vitu vitatu tu, amevitaja Imam Ghazali. La kwanza maharatun fil matbakh, la pili maharatun fi sarir fil ghurfati naum, la tatu maharatun fi laklaqiha. Akiwa na haya matatu mwanamke utaishi kama uko peponi kabla hujafa. La kwanza ni uhodari jikoni, maharatun fil matbakh. Jikoni yule mama awe bingwa. Wanaume wanapenda sana kula vizuri. Ukimroekea roekea mwanamume tu hivi hafahamu nyanya imekaa kama askari apiga saluti, unataka talaka. Si tunapenda kula vizuri akhi. Sasa mama pale nyumbani akipika kandimu katokeze, unasikia kale ni kandimu kale kidogo. La pili maharatun fi ghurfati nom, ni uhodari kwenye chumba huko cha kupumzika. Kule awe hodari sana. Msinisukume niingie huko chumbani, naishi hapa hapa, awe hodari huko. Msipate hamu tena uhodari huo wa vipi, la huko siingii, ila awe hodari huko. Uhodari wa tatu maharatun fi laklaqiha, awe hodari kwenye ulimi, ulimi wake laini, maneno mazuri. Ukipata mke ana maneno mazuri, unafahamu, anapika vizuri, na kule ndani kule mambo yako vizuri, yani dishi imekaa vizuri, haijayumba kule chumbani. Talaka ukitoa uje una wazimu, akili yako si mzuri, kama hali yenyewe ndio hivi.